Kuna kutunukiwa na ya kusoma. Maneno ya watu yageuze kuwa fursa kufikisha mahali wanataka kwenda. Kuna wakati yanaumiza ni kweli, lakini kuna wakati ndiyo yageuza kuwa fursa. Unaona hii madhabahu hii, wakati naingia mahali hapa, huu ukumbi, niliambiwa walishindwa watu na watu, utaweza we hapo utoboi. Si unakumbuka wanangu? Kaambiwa hapo utoboi. Walikuja watu wakaenda, watu wakaenda. Nilimjibu mtu mmoja nikamwambia, sikiliza, aliyeniweka hapo ni Mungu. Atakayejaribu kuniondoa kinyume. Nikakumbusha nilifunga siku 21. Unakumbuka yale matukio eh? Walinijeruhi wakajeruhi moyo. Hao wanakumbuka nikafunga siku 21 bila kula. Walitaka mimi natoa pepo Beelzebuli, nikamwambia Mungu, kama natoa pepo Beelzebuli mimi nisitoboe. Na kama sivyo, kwa kuwa umefanya makusudi, kila mtu aende. Wakati wote nipelekea wanajeshi kusema mimi sio Mtanzania, ni Nigeria. Walikufa wote. Siongee na wewe utani, wanaelewa, sikutanii. Na mmoja Mungu alisema huyu sitamsamehe kamwe, labda aje kwako anyenyekee, asipokuja atakufa. Alikufa kwa juzi. Na miezi ni ile ile. Mwambie Mungu aidha niondoe mimi kama kweli natumia njia nyingine ya aina yoyote kinyume na mapenzi yako, usiniache nikakutumikia na usiniache nikaishi. Taribu, unakumbuka mwanangu? Naongea vitu halisi. Nimwambie kama atakutumikia wewe, hawa nisiwaone. Kama sivyo ni mimi natumika mtu mwingine, niondoe usiniache. Siku hizi nimenyamaza, nimekuwa siku hizi nimekuwa huwa navumilia, naangalia hivi hapo yanaenda. Kusoma soma kunasaidia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kwa ukinigusa na kuchapa, ukinigusa na kuchapa, ukitingisha na kupiga. Siku hizi nimekuwa kukua, Mungu anabadilisha mambo. Nikamjibu mtu kwa hata hapa na hata sasa nasema agano hapa leo, mtu yoyote, kuna mmoja yeye kunitingisha hapa, nilimwambia ataondoka mwenyewe, alikaa miaka mingi yupo, alichukia hapa, alitaka, aliota ndoto akaja kwangu, nikatafsiri ukweli, nikamuuma. Sasa ulifuata nini kama hutaki ukweli? Siku moja nilimwambia wewe unafikiri nakumbuka vizuri. Nikamwambia maana Mungu anaonyesha huyo mtu atatoka mwenyewe. Aliondoka kimya kimya bila kuaga. Ukijaribu kufanya tofauti, upigane na mimi, unapigana na madhabahu. Sasa ukipigana na madhabahu itakuamuru ikupige vizuri. Na ukiwa mkaidi kama kufa na ufe, huwezi shindana na madhabahu ya Mungu. Lakini siku hizi ukiniataki mimi kwa maneno mabaya tu wala yanisumbui kichwa. Ndani sio ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule aliyeonekana hapa hapawezi, leo ina mwaka wa 5. Napita meli hapa kwenye ukumbi huu ni mwaka wa 5. Napita milima na nalipa pesa nyingi. Na waumini hawatoi. Kianza donation hapa ya kodi ya madhabahu hapa, huoni mtu kesho yake. Mungu afanya njia nyingine. Hapa nalipa, napita mabonde, napita milima, kuna kama naachwa. Kumbuka madhabahu unalipa na nyumba unalipa. Nyumba kwa mwaka karibu milioni 4, hapa karibu milioni 2 kwa mwaka. Jumlisha mahitaji mengine nyumbani, kodi peke yake kama milioni 6.5 au 7 kwa mwaka, kodi zangu pamoja na mambo mengine kwa mwaka mmoja. Achilia mbali matumizi mengine. Hapo unakutana kenge imekaa nje, anasema yule tapeli hajawahi kutoa hata 2000. Na ndio tunazungumza hapa. Lakini kwa nini wanasema mabaya? Kwa sababu waliniona kwa nje wakasema sitoboi. Leo yule wa jana sio wa leo.
Amina.
Nilitunza jana yangu, sikumtenda Mungu dhambi, sikuwa nabii malaya, sikuwa nabii mlevi, sikuwa mtumishi wa Mungu mzinzi, sikuangalia dhiki yangu, sikuangalia shida niliyo nayo. Nilimsikiliza Mungu aliposema nikasema, na aliponyamaza nilinyamaza. Leo naongea mbele yako hapa kwenye ukumbi huu peke yake ni mwaka wa 5. Bwana ananilisha, Bwana ananitunza, Bwana ameinulia watu kusema Baba, walioniacha walisema ngoja tuone itakuwa kwake. Kila walioondoka walitegemea niangamie, waliondoka wakasema ngoja tuone. Tena waliniacha katika mazingira magumu, waliniacha kwenye maumivu. Niliponyamaza, Mungu akaninulia watu wengine ambao wananishika mkono, wanasema Baba, kwenye dhiki yako ni dhiki yangu, nitaiondoa dhiki yako kwanza, ndio dhiki yangu. Naendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Nataka niwaambie bado tupo, tupo sana, bado tupo, tupo sana. Nimekuja hapa sikuwa na certificate no, nilikuwa tayari na diploma. Leo na degree 3. Wanataka ninazo, hawataki ninazo. Na wao waje watuonyeshe za kwao.
Ni hela ringa, sio uongo. Si nazo? Nazo yeye sijaziokota, ninazo. Njoo nyumbani kwangu na zile picha ziko pale juu, namezeka kusudi ili ukiingia usiulize maswali. Yule wa jana niliyetunza leo yangu sijafika ninapokwenda, lakini Mungu aliinulia watu wa kusababisha kuniita baba ili nitunze leo yangu, kesho yako iwe kubwa. Kesho yangu ikiwa kubwa, haiji hivi, ninaanza na ya kwako ukitii. Nimetumwa kukubeba wewe ili uvuke. Ukivuka uivushe madhabahu na univushe. Ukikimbia unaujeruhi moyo. Nikikwambia mambo sio yangu, ni ya Mungu. Kuna watu hapo wanatumika katika mazingira magumu kwa gharama kubwa na hujasikia wakiongea. Hivi kuna mtu akitoa 20,000 tu, kesho unatangazwa nitoe 20,000. Ulimpa nani? Ulimpa Mungu, ulimpa mimi? Haleluya. Umeelewa ushuhuda anaozungumza hapa? Hata familia yangu nataka nikwambie, wakati mimi nilikuwa mlevi sana wakati niko duniani. Nimekunywa sana wakati niko duniani. Nilikuwa mzinzi international. Shetani alinipigia hilo eneo wakati niko duniani. Niliona ufahari. Unajua ukiwa mzinzi unakuwa unajiona kama mfahari Na inaniumiza. Inaniumiza kwa sababu ni maisha ambayo hayakuwa mazuri. Ni Mungu alinilinda nisipate magonjwa. Ndio maana nampenda mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Na rafiki zangu wa kweli ni watoto wangu. Wengi wanatumiza mwanangu, uongo ni kweli? Lakini watoto wetu ndio faraja yetu wakati mwingine watoto wetu. Mungu aliponitoa kwenye uzinzi na ulevi, alinipa agano. Ndio maana natunza, sina jipya chini ya jua hii. Maana hakuna rangi sijui, hakuna kabila sijui. Ninapokufundisha kwamba uzinzi ni anguko baya, najua ninachokufundisha ni anguko baya kweli kweli. Ninapokuambia ulevi ni mbaya, ni mbaya kweli kweli. Leo hata wale watoto wa ujanani wananumiza moyo, maana sio katika njia iliyokuwa sahihi. Kuna wakati ulikuwa kwenye mikono yako, lakini wako kwenye mikono ya watu wengine, wanachokwambia unakijua. Kinaumiza, kinatesa, kinapoteza ushuhuda. Wakati mwingine lazima ukatae kutumikishwa vibaya na shetani, maana ukitumikishwa leo, kesho yako ni mbaya usipokuwa makini.
Amina.
Ndio maana mimi sina skendo ya uzinzi.
Amina.
Anasemaga tu mimi Tanzania na Nigeria washasemaga. Mimi sina skendo ya uzinzi. Wala sina skendo ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Gideoni akajiona hafai kwa sababu ya kabila yake. Akajiona hafai kwa sababu ya historia yake. Akajiona hafai kwa sababu ya maneno ya wengine. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa ngapi hapo?
25.
Wa 25. 25 eh?
Ikawa usiku huo huo
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia Gideon baada ya kuona ishara, sema ishara.
Bwana akamwambia,
Ishara ya kwanza ni unabii uliokupa maisha yako. Ishara ya pili ni neno la Mungu linalokufundisha. Anamwambia nipe ishara. Sasa usiku akamtokea, akamwambiaje?
mtwae ng'ombe wa baba yako,
Angalia, kuna gharama za kuyafuata yaliyoko mbele yako. Hauwezi kuyapata yaliyoko mbele yako kwa sababu unajua kuomba sana. Hauwezi kuyapata yaliyoko mbele yako kwa sababu umefunga sana. Lazima kuambatane na kanuni fulani za matendo na kanuni za kutoa gharama. Lazima utoe gharama. Ukitaka yale yanayokuja mbele yako yawe makubwa, lazima uingie gharama kwa ukubwa. Ukitaka yaliyo mbele yako yawe yenye utisho, lazima uingie gharama yenye utisho. Hauwezi kupanda 100 ukavuna milioni 100. Ukipanda 100 utavuna 110. Ukipanda 110 utavuna 120. Hauwezi kumshinda adui aliye mbele yako, aliyeshika hatima yako kwa sadaka dhaifu dhaifu au kuombaomba badala ya kuomba.
Amen.
Aha.
Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Anamwambia ng'ombe wa pili wa miaka 7
ukaiangushe madhabahu ya Baali
ukaiangushe madhabahu ya Baali.
alionayo baba yako.
Hebu sema madhabahu ya Baali.
Alionayo baba yangu. Anamaanisha family altar spiritual. Tunaambia kuna madhabahu za roho za familia, lakini angalia madhabahu hizi zimeshika na nchi nzima, zilikuwa ni madhabahu zenye nini? Zenye nguvu. Angalia cha kwanza, anamwambia ng'ombe wa pili wa miaka 7 wa baba yako. Maana yake wewe si huna baba yako si ana ng'ombe? Nenda, kuna watu mko hapa mnasema hamna pesa. Mkiambia hata milioni 30, milioni 100, unasema siwezi kutoa. Lakini ukitaka kwenda kufanya jambo fulani la familia, unakwenda kukopa benki milioni 100, unaweka bondi nyumba yako. Siku kikiwaka, unasema Bwana nisaidie. Wewe nilikataa kuchukua kwa ajili ya Bwana. Kuna watu mko hapa mnashindwa kuwa kiuchumi kwa sababu kuna hela mmeweka, hii hela ya malengo, hii hela ya malengo, hii hela ya malengo. Unaweza kutimiza malengo yako, alafu baadaye Mungu akaruhusu adui apige yale malengo. Utarudi ukirudi kwambia nilikwambia mwanzo ufanye, ukajipa wewe nafasi ya kwanza. Kama chukua ng'ombe wa baba yako, nenda kwanza kaiangushe madhabahu yale ya Baali iliyokuwepo nyumbani mwa nani? Mwa baba yako. Tena sema alionayo baba yako. Kwa hiyo amezaliwa kwenye familia iliyoshika yanayokuja mbele yake kwa njia ya miungu. Kuna watu wengi mmeshikwa, yale yanayokuja mbele yako yamezuiliwa kwa sababu ya roho za miungu ya baba na mama, roho za miungu za ulipojiingiza kwenye mahusiano, roho za miungu ya ulipooa na kuolewa. Kuna watu maisha yao yalianza kuharibika. Kutimiza kusudi kwa kuombaomba, ila kwa kuomba na kukubali kanuni. Gideoni toka kabila maskini, toka ukoo maskini, toka watu wasiokubalika, anainuka shujaa, anavunja madhabahu kwa gharama, anamjengea Mungu madhabahu kwa gharama. Akaiandaa kesho ambayo imebeba neema, akaiandaa kesho ambayo imebeba ushuhuda. Yaliyokuja mbele yake yakabadilika kutoka maskini kuwa mtu shujaa, kutoka waliokataliwa kuwa wanaokubalika. Lazima ukubali kuingia gharama, mwanangu. Hakuna mabadiliko bila gharama. Yanayokuja mbele yako hayatimilizwi kwa maneno maneno, yanatimilizwa kwa vitendo. Kubali leo uitwe shujaa kwenye familia. Inawezekana wamekukataa, ni kweli, lakini nakwambia kwa jina la Yesu, wewe ni shujaa wa familia yako. Lazima ubadilishe historia ya familia, ubadilishe historia ya kijiji ulichozaliwa. Wewe sio masikini, ni mtu pekee. Hebu paza sauti yako, sema mimi ni shujaa. Mimi nilikataliwa, mimi nilikuwa maisha ya maumivu, mimi nilinyanyasika sana na familia, nimepigika kama mbwa. Nakueleza tu story hapa. Mimi nishalala nje ya Arusha kwa kaka yangu nikiwa ni mtumishi wa Mungu. Saa 2:30 kama sio saa 3. Jamaa amenifungia mlango. Nimelala nje, nimepigwa na baridi zaidi ya mara mbili. Siku tatu mfululizo nikalala chumba cha jamaa mmoja mlevi. Kaniambia njoo tulale bwana. Halafu sijawahi kuulizwa asubuhi umelala wapi. Nimepigwa baridi kali Arusha, kaka yangu wa kuzaliwa. Alafu niliwasamehe.
Amina.
Niliwasamehe. Tena yeye nilimsamehe kwa njia rahisi kuliko wengine. Niligundua sio yeye, kuna mambo.